Naomba nimkaribishe Fahyma ambaye ni brand ambassador wetu mpya officially, achukue nafasi hii kujitambulisha na kutoa testimony kwa ajili ya product hizi.
Okay, asante na umeelezea vizuri. Jamani, ni mchana mwema eh? Ama ni habari za mchana? Okay, mambo zenu kwa kila mtu, shikamoo wakubwa wadogo, hi. I'm so happy kujiunga na familia yangu ya Max Pro kama balozi wao kwa upande wa skincare. And hapo nyuma kidogo nilishawahi kutumia, kuna baadhi ya product ambazo hazikuwa nzuri kwangu, ziliniharibu and stuff like that. Watu nikipost utasikia Fahyma unasugu and this and that. Kwa nilipokutana na dada hapa nikawa nimependa ngozi yake, akanishauri nitumie hizi product ambazo mnaziona hapa mbele yenu. Na kwenye upande wa sugu zangu ziliondoka kwa hichi kitu hapa. Hii ni serum, right? Yeah. So nilivyotumia nikaona mabadiliko kwenye ngozi yangu, as you can see me, naonekana vizuri, ngozi yangu ni nzuri, inapendeza. So ningependa kuwashauri wasichana wenzangu, wakina dada, mabinti watumie hizi product kwa ajili ya ulinzi wa ngozi zao. Kama sio tu kuchubua au kufanyaje, yani inakufanya ngozi yako inakuwa nzuri, smooth, yenye muonekano mzuri na yenye kuvutia sehemu yoyote ile ambayo utaingia. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa na ngozi nzuri. Au nadanganya jamani? Ya, ukiwa na ngozi nzuri unaweza kufanya chochote, kuingia popote, unakuwa yani na ile comfortability ambayo inakupa nguvu kwa sababu ya ngozi yako na muonekano wako. Mnanionaga mimi naringa sana Instagram kwa sababu ya ngozi yangu, si ndio? Ya, ngozi yangu inanifanya hata Rayvanny ananipenda sana. Yaani katika vitu ambavyo anapenda katika mwili wangu ni ngozi yangu. Kwa ngozi yangu ikiwa safi, mimi nakuwa mwenyewe na amani, nakuwa najisikia vizuri. So hizi product zinaenda kutimiza ndoto yako. Hata kwa wakaka pia unaweza ukatumia na isikufanye chochote kile, ukawa na ngozi nzuri ukapendeza. Sio tu kwa wadada, kwa wakaka pia, kama unajali ngozi yako unatakiwa utumie hizi product, ni nzuri kwa kila mtu as long as unajipenda na ngozi yako unataka iwe na muonekano mzuri. So yangu ni hayo, naombeni tu tusupportiane katika hili ili tuweze kuwafikishia ujumbe wa dada wengi na wasichana wengi ambao wanateseka na katika swala zima la urembo na katika swala zima la ngozi. Ili inaenda kutibu ngozi yako kwa asilimia kubwa zaidi. So asante, nashukuru sana kwa kujiunga na familia yangu mpya and I'm so happy for that.
Thank you.
Okay.
Thank you very much.
Okay, sasa hivi moja kwa moja tutaenda kusign mkataba pamoja na Fahyma officially anakuwa ni brand ambassador wa Glamour. Karibu sana kwenye familia ya Maxi Pro, Fahyma.
Thank you. It's where? Okay. Nianze mimi. Naomba mic.
Asante sana Fahyma, officially ni brand ambassador wetu. Tunaomba ushikane mkono na general manager wetu hapo Mr. Ahmad Atala. Would you please shake Fahymah's hands, Mr.
Okay. Thank.
Ahmad?
Oh, thank you.
Yes, na
Okay, can we stand up so that they can see as well?
Yeah.
Hey guys, see my boss.
Mr. Ahmad, can you hand over the contract to Fahyma?
Yeah. Okay. Okay, thank you very much.
Okay, you're welcome.
Na sasa nataka nimkaribishe General Manager Mr. Ahmad Atala to say something. You're welcome.
Thank you, thank you. Our ambassador, Ms. Fahyma, Mr. Muhammad from Kampuni African Star, journalist, African Star team, good afternoon.
We are very happy to have Ms. Fahyma joining us as our brand ambassador, and we look forward for a positive, great relationship that will bring a great success and results for us and for her.
Mtafuta mchango.
Thank you very much.
Kajiandaa kwenye camp.
Thank you very much. Naamini wote tumeelewa alichokisema. Kidogo bosi wetu Kiswahili anasikia tu, lakini kuzungumza kinampa chenga kidogo.
Lazima kufundisha ya
Tutamfundisha, muulize maswali ili ajifunze Kiswahili, sawa?
Siongea naye Kiingereza tena tu Kiswahili.
So any question yoyote kuhusiana na product, my manager.
Yes, tutaongea naye Kiswahili tu. Tutaruhusu maswali machache kutoka kwenu. Kama mtakuwa na maswali, tutatoa nafasi ya maswali matatu. Karibuni sana waandishi wa habari pamoja na TV ambazo tunazo hapa.
منيح، منيح، كثير منيح. بس تطلع.
Yes, wanawake tuko wachache, tutampa nafasi ya upendeleo mama hapo aweze kuuliza swali.
بس أول ambassador يطلع ما بحكيش.
Hivi mtanitembesha viatu virefu nimetoka kule mpaka huko.
Atala ni General Manager wa kampuni ya Maxi Pro. Tunaye Pritish Mandla ni mhasibu mkuu katika kampuni ya Maxi Pro, lakini tunaye Mohamed Zalbut anatokea kampuni ya African Star, ni wasambazaji wetu wakuu wa bidhaa zetu. Lakini vile vile tunaye Noreen Mushi, yeye ni meneja masoko katika kampuni yetu ya Maxi Pro. Lakini tunao wafanyakazi pia kutoka kampuni ya Maxi Pro wako hapo nyuma. Kwa hiyo naomba niwakaribishe wote, na pia bila kupoteza muda, moja kwa moja naomba nimkaribishe marketing manager wa Maxi Pro aweze kutueleza zaidi. Karibu Noreen.
Habari za mchana ndugu waandishi wa habari, brand ambassador wetu mpya Fahyma, wageni waalikwa wote pamoja na viongozi kutoka African Star pamoja na Max Pro. Kwa majina naitwa Noreen Godbless Mushi, ni marketing manager upande wa Max Pro kwa bidhaa za Glamour. Glamour ni bidhaa ya urembo ambayo inazalishwa hapa hapa nchini Tanzania, na ni maalum kwa ajili ya urembo wa ngozi. Pia tunazo kwa ajili ya product, bidhaa za nywele, lakini kwa leo tunamuintroduce Fahyma as brand ambassador mpya kwa upande wa bidhaa zetu za Glamour upande wa ngozi, ambao bidhaa zetu kuna zinaitwa Glamour, ni product za kutunza ngozi ambazo tunazalisha lotion, cream na serum. Bidhaa zetu kwa ufupi ni bidhaa ambazo zipo sokoni kwa muda mrefu, zinafahamika kwa ukubwa wake, lakini pia huyu ni brand ambassador wa kwanza kwenye upande wa hizo bidhaa. Kwa hiyo bidhaa zetu kiujumla zina uthibitisho na TBS. Ni bidhaa ambazo sio za kufichika madukani, ni bidhaa ambazo zinauzika na tunajivunia nazo kusema kweli, na ni bidhaa ambazo ni za bei nafuu kulingana na maisha ya Kitanzania. Pia bidhaa zetu ni zile bidhaa ambazo zimethibitishwa hazina hydroquinone. I think kwa wataalamu wa ngozi wanaelewa hydroquinone ni nini. Naomba nimkaribishe Fahyma ambaye ni brand ambassador wetu mpya officially, achukue nafasi hii kujitambulisha na kutoa testimony kwa ajili ya product hizi.
Okay, asante na umeelezea vizuri. Jamani, ni mchana mwema eh? Ama ni habari za mchana? Okay, mambo zenu kwa kila mtu, shikamoo wakubwa wadogo, hi. I'm so happy kujiunga na familia yangu ya Max Pro kama balozi wao kwa upande wa skincare. And hapo nyuma kidogo nilishawahi kutumia, kuna baadhi ya product ambazo hazikuwa nzuri kwangu, ziliniharibu and stuff like that. Watu nikipost utasikia Fahyma unasugu and this and that. Kwa hiyo nilipokutana na dada hapa nikawa nimependa ngozi yake, akanishauri nitumie hizi product ambazo mnaziona hapa mbele yenu. Na kwenye upande wa sugu zangu ziliondoka kwa hichi kitu hapa. Hii ni serum, right? Yeah. So nilivyotumia nikaona mabadiliko kwenye ngozi yangu, as you can see me, naonekana vizuri, ngozi yangu ni nzuri, inapendeza. So ningependa kuwashauri wasichana wenzangu, wakina dada, Mabinti watumie hizi product kwa ajili ya ulinzi wa ngozi zao. Kama sio tu kuchubua au kufanyaje, yani inakufanya ngozi yako inakuwa nzuri, smooth, yenye muonekano mzuri na yenye kuvutia sehemu yoyote ile ambayo utaingia. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa na ngozi nzuri. Au nadanganya jamani? Ya, ukiwa na ngozi nzuri unaweza kufanya chochote, kuingia popote, unakuwa yani na ile comfortability ambayo inakupa nguvu kwa sababu ya ngozi yako na muonekano wako. Mnanionaga mimi naringa sana Instagram kwa sababu ya ngozi yangu, si ndio? Ya, ngozi yangu inanifanya hata Rayvanny ananipenda sana. Yaani katika vitu ambavyo anapenda katika mwili wangu ni ngozi yangu. Kwa ngozi yangu ikiwa safi, mimi nakuwa mwenyewe na amani, nakuwa najisikia vizuri. So hizi product zinaenda kutimiza ndoto yako. Hata kwa wakaka pia unaweza ukatumia na isikufanye chochote kile, ukawa na ngozi nzuri ukapendeza. Sio tu kwa wadada, kwa wakaka pia, kama unajali ngozi yako unatakiwa utumie hizi product, ni nzuri kwa kila mtu as long as unajipenda na ngozi yako unataka iwe na muonekano mzuri. So yangu ni hayo, naombeni tu tusupportiane katika hili ili tuweze kuwafikishia ujumbe wa dada wengi na wasichana wengi ambao wanateseka na katika swala zima la urembo na katika swala zima la ngozi. Ili inaenda kutibu ngozi yako kwa asilimia kubwa zaidi. So asante, nashukuru sana kwa kujiunga na familia yangu mpya, and I'm so happy for that.
Thank you.
Okay.
Thank you very much.
Okay, sasa hivi moja kwa moja tutaenda kusign mkataba pamoja na Fahyma officially anakuwa ni brand ambassador wa Glamour. Karibu sana kwenye familia ya Maxi Pro, Fahyma.
Thank you. It's where? Okay. Nianze na nini? Naomba mic.
Asante sana. Fahyma officially ni brand ambassador wetu. Tunaomba ushikane mkono na general manager wetu hapo, Mr. Ahmad Atala. Would you please shake Fahyima's hands, Mr.
Okay. Thanks.
Ahmad?
Oh, thank you.
Yes, na
Okay, can we stand up so that they can see as well?
Yeah.
Hey guys, see my boss.
Mr. Ahmad, can you hand over the contract to Fahyma?
Yeah. Okay. Okay, thank you very much.
Okay, you're welcome.
Na sasa nataka nimkaribishe General Manager Mr. Ahmad Atala to say something. You're welcome.
Thank you, thank you. Our ambassador, Ms. Fahyma, Mr. Muhammad from Kampuni African Star, journalist, African Star team, good afternoon. We are very happy to have Ms. Fahyma joining us as our brand ambassador, and we look forward for a positive, great relationship that will bring a great success and results for us and for her.
Mchana.
Thank you very much.
Tatu, naomba niunganishe. La kwanza, kwa nini mmeamua kumtumia Fahyma? Hilo swali linarudi kwa marketing manager. Lakini pia hizi bidhaa zitapatikana wapi baada ya hapa? Swali lingine, kuna watu wanatamani pia kufahamu hizi bidhaa zinazalishwa wapi.
Yeah.
Chombeza, naweka kachumbari kidogo. Fahyma, ni wasanii gani ambao ni mashoga zako wa kike ambao huenda umeshawashauri watumie bidhaa za Glamour?
Asante sana ndugu mwandishi. Kwa nini Fahyma? Ningeomba kuanza na hilo swali. Kwa watu wengi tunamjua Fahyma ni msichana mrembo, na licha tu ya kuwa mrembo ni msichana mwenye ngozi nzuri, lakini alipata changamoto kama alivyoelezea mwanzoni. Lakini ni mtu ambaye amekuwa mwerevu zaidi kutaka kusahihishwa kitu. Unajua, kwa rafiki kumsahihisha kitu mpaka ikafika tukafanya biashara, naweza nikasema she's the best.
Na mkiona hata ngozi yake ni ushahidi tosha, hajapaka makeup, ni mrembo. Wakaka wengi hawapendi wadada wanaopaka makeup. So as alivyoelezea, anapendwa kwa sababu ya ngozi yake. Swali lingine, product zetu zinazalishwa wapi? Product zetu zinazalishwa hapa hapa nchini Tanzania. Kiwanda chetu kiko hapa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Ni kiwanda ambacho kinazalisha bidhaa nyingi za urembo, lakini leo tuko hapa kwa ajili ya bidhaa tu za ngozi. And pia ni zina TBS, yani TBS wanazitambua kwa kiwango cha juu zaidi. Na pia swali la tatu, unazipata wapi hizi product? Product zetu zimesambazwa maduka yote ya vipodozi Tanzania. Utaenda Mwanza utazikuta, utaenda mikoa tofauti tofauti utazikuta, lakini tuna wasambazaji wetu wakubwa, nahisi mnawafahamu, African Star. Wanafanya shughuli nzuri sana ya kusambaza bidhaa zetu, na we are proud of kwamba bidhaa zetu licha tu ya kujulikana, tunapata matokeo mazuri kutoka kwa watumiaji.
Kisha Glamour.
Siwezi kuwataja, lakini wapo na wanapenda ngozi yangu na wenyewe tayari wameshaanza kutumia, ambao niko nao sana karibu. Baada I think nilivyoanza kukaa sawa, mmoja huko mpaka nini, nikamwambia, nilipomwambia akaniambia kwa akaenda akanunua na yeye akawa anaanza kutumia and now tuko sawa, lakini tu siwezi kuwataja. Yeah.
Asante sana Fahyma, nafikiri umejibu vizuri. Tuendelee kufuatilia safari ya Fahyma ya Glamour kwenye social platforms zake, lakini pia kwenye social platforms za Maxi Pro.